Tumepata mradi wa mabweni mawili ambayo kila bweni litachukua wanafunzi 80, jumla 160 litakapokuwa limekamilika. Na tumeanza rasmi, tumepelekewa fedha hii tena nje ya budget. Awali sisi halmashauri haikuwepo, lakini bado Mheshimiwa Rais kupitia TAMISEMI imeweza kutupa hizo zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya kujenga mabweni mawili. Moja ya shida iliyoko hapa ni wanafunzi, kwamba kuna wanafunzi wanatoka kilomita 13, kuna wengine wanatoka kilomita 7, kuna wengine wanatoka kilomita 10 kutoka Diguzi. Kwa mfano kutoka hapa mpaka Diguzi ni kilomita 10. Kwa hiyo mwanafunzi kutembea kwenda shule na kurudi ni zaidi ya kilomita 20 anatembea kwa siku, au 26 au 14. Sasa kwa hili sasa manake tunaamini kwamba itaenda kuinua elimu ya Wanalulongwe, Wanamatuli, kwa sababu wanafunzi watasoma wakiwa katika hali nzuri, na tunaamini sio mwisho hapa, tumeanza tu hapa, lakini tutaendelea kupata mabweni mengine zaidi.
Kwa majina naitwa Mr. Daudi Nicholas Modolo, mkuu wa shule ya sekondari Matuli. Tumepata fedha milioni 200 kwa ajili ya mabweni ya wanafunzi. Fedha hizi zimetolewa na mradi wa SEQUIP ambao unagharamikiwa na World Bank. Tulipata mabweni haya, hizi fedha, kwa sababu ya changamoto ya umbali wa wanafunzi. Tuna wanafunzi wanatokea vijiji zaidi ya kilomita 10, kwa mfano Lulongwe, Kwaba pamoja na Lukose. Wanafunzi hawa kwa ujumla wao wanashindwa kupata masomo kwa wakati kwa sababu ya umbali, na baadhi yao wanavuka mito. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kupitia mradi wa SEQUIP kwa kupata hizi fedha. Tunaamini ya kwamba kama shule na kama taasisi, changamoto ya umbali kwa wanafunzi sasa inakwenda kuisha.
Majina naitwa Shakila Omari Sinde, nasoma form 4 shule ya Matuli Secondary School. Tunashukuru sana kwa ujenzi wa mabweni kwa sababu tunapitia changamoto nyingi hapa shuleni. Kama kuna wengine wanaweza wakatoka, kuna kijiji cha pili huku kinaitwa Lulongwe, wanatoka Lulongwe wanakuja huku. Wengine wanatoka Diguzi wanakuja hapa shuleni na sehemu nyingine tofauti tofauti. Hivyo wanapata changamoto nyingi njiani, kama hata kubakwa, anaweza akabakwa kwa sababu kuna changamoto nyingi, kwa sababu sasa hivi kuna matatizo mengi yanaweza yakapitia kwenye kuhusu njiani humo, kwa sababu kuna mapoli mengi, hivyo wanaweza wakapata changamoto nyingi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.